Tuendelee na taarifa zetu za NTV jioni. Baraza la wazee wa Kiama Kia Ma kaunti ya Lamu wametoa shinikizo kwa serikali kuchukua hatua za kuimarisha usalama kama njia ya kutafuta suluhisho la kudumu dhidi ya changamoto za utovu wa usalama katika baadhi ya maeneo katika kaunti hiyo. Wazee hao wanakerwa na ongezeko la visa vya ugaidi siku za majuzi. Aidha, wamewarai wenyeji wa maeneo yaliyoathirika na mashambulizi hayo kushirikiana na idara za usalama kuwafichua wanaosaidia wahalifu kuvuruga amani Lamu.
Kama wazee wa Kiama Kia Ma tunajua hao ndugu waliopatwa na tatizo hilo la kuvamiwa na majambazi ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni watoto wetu, na kwa hivyo kama jamii moja tumeona ni muhimu sana kuja kushikana na wao ili kusimama na kukashifu jambo hili, kwa sababu hatungetaka tena lije litokee hapa katika eneo hili la Juhudi, Salama na Widho na kwengineko ambapo hao majambazi wanazidi kuingia na kuvamia.
Ni kuwe na mikakati ambapo wazee kidogo kidogo watakuwa pia nao wanaweza kukaa mahali kando na wanaweza kuangalia.
Mikakati ya hivi karibuni mpaka sasa haijatimizwa. Tuseme ya kwamba kuanzia mwaka wa 2014 tukio hili limejirudia. Sasa hii miaka 10 ya kufika. Hivyo basi kama wazee tunaomba kama serikali, jukumu la miaka 10 ambayo imepita mpaka sasa haijatimizwa.
Mtazamaji, kulitokea kizaazaa katika afisi za chama cha